Kwa kuzingatia kigezo cha upimaji wa kiwango cha utoshelevu, yani Self Sufficiency Ratio SSR, matokeo yanaonyesha kuwa kwa mwaka wa chakula 2019-2020 nchi itakuwa na kiwango cha utoshelevu wa chakula kwa asilimia 119. Hiyo ni overall performance. Kwa hiyo tutakuwa na utoshelevu wa asilimia 119. Ndugu wanahabari, tathmini inaonyesha hali ya chakula inatarajiwa kuwa ya kiwango cha ziada kwenye mikoa 11 Tanzania. Hiyo itakuwa na ziada na wamefanya vizuri sana. Mikoa hiyo ni mkoa wa Rukwa, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Songwe, Katavi, Njombe, Mbeya, Kigoma, Iringa, Kagera, Morogoro na Mtwara. Na utoshelevu wake utakuwa ni kati ya asilimia 128 mpaka 227. Tukiwa na maana kwamba mkoa unaoongoza kwa utoshelevu una asilimia 227. Kwa hiyo kidogo ni hali nzuri na tunaipongeza sana mikoa hiyo ambayo imefanya vizuri katika hiyo hali. Lakini hali ya utoshelevu kwenye mikoa 7 yenyewe itakuwa na utoshelevu, haina ziada kubwa sana. Lakini utoshelevu wake ni kati ya asilimia 109 mpaka 118. Na mikoa hiyo 7 ni Geita, Simiyu, Pwani, Lindi, Manyara, Singida na Tanga. Lakini pia tunatarajia kwenye baadhi ya mikoa kutakuwa na upungufu, na mikoa hiyo ni 8 ambayo tunatarajia kuwa na upungufu wa chakula. Mikoa hiyo ni Dodoma, Mara, Mwanza, Arusha, Tabora, Shinyanga na Kilimanjaro. Na upungufu huo sio mkubwa sana, ni kati ya asilimia 98 mpaka asilimia 99. Maanake ili uwe umejitosheleza inatakiwa ufikie asilimia 100. Lakini mikoa hii iko kati ya asilimia 98 na 99. Kwa hiyo hiyo mikoa 8 ina upungufu. Hiyo niliyoitaja ni 7. Hasa mkoa wa 8 ambao una upungufu mkubwa wa chakula ni Dar es Salaam. Kwa sababu Dar es Salaam uzalishaji wake ni asilimia 3 tu ya mahitaji. Na sote tunaelewa Dar es Salaam mazingira yalivyo, hawana ardhi ya kulima. Kwa hiyo ukilinganisha na mikoa mingine utaona kama hawazalishi. Lakini tunasema mkoa wa Dar es Salaam si miongoni mwa mikoa ya uzalishaji wa mazao haya. Na hivyo unajitosheleza tu kwa asilimia 3 kutokana na eneo dogo linalolimwa lisiyokidhi mahitaji ya chakula kwa wakazi wake. Ingawa mkoa huu umewekwa kwenye upungufu wa chakula kwa maana ya uzalishaji katika mashamba, mkoa huu una vyakula vingi vinavyoingia sokoni kutoka katika mikoa yote 25 ya Tanzania bara, na hivyo kuwa na utoshelevu kwa vipindi vyote. Sote tunaelewa. Kwa Dar es Salaam sio wazalishaji, ni walaji wa kutoka katika mikoa mbalimbali. Ndugu wanahabari, tathmini yetu imebainisha kuwa uwepo wa maeneo, yani pockets, yenye dalili za upungufu wa chakula kwenye halmashauri 46 katika mikoa 13 kama ifuatavyo. Kwa hiyo mikoa kama 13 na halmashauri zake 46 tunataraji kutakuwa na upungufu wa chakula kutokana na kwamba mvua hazikuwa za kutosha, hazikunyesha za kutosha, na maeneo mengine yalikabiliana na visumbufu vya kilimo kama vile viwavi jeshi na mambo mengine. Mikoa hiyo ni mkoa wa Dodoma ambao katika halmashauri zake 7 kutakuwa tunatarajia kunaweza kukawa na upungufu mkubwa ambao ni Bahi, Chamwino, Chemba, Kondoa, Kongwa na Mpwapwa. Kwa hiyo halmashauri zote hizo katika mkoa wa Dodoma tunategemea kuwa na upungufu wa chakula. Lakini mkoa wa Mara katika halmashauri 5 kutakuwa na upungufu ambao ni halmashauri ya Bunda, halmashauri ya wilaya ya Bunda itakuwa na upungufu, lakini pia halmashauri ya mji wa Bunda, Musoma, halmashauri ya manispaa ya Musoma na Rorya nazo zitakuwa na upungufu katika huo mkoa wa Mara. Mkoa wa Tabora tunategemea utakuwa na upungufu wa chakula katika halmashauri 5 za Uyui, Igunga, Nzega, Nzega halmashauri ya mji na Kaliua. Katika mkoa wa Shinyanga kutakuwa na upungufu kwenye halmashauri 4 ambao ni halmashauri ya Kishapu, Shinyanga DC, Shinyanga halmashauri yani Shinyanga Manispaa na Msalala. Lakini mkoa wa Kilimanjaro pia utakuwa na upungufu katika halmashauri 4 ambazo ni Mwanga, Same, Siha na Hai. Na mkoa wa Mwanza unategemea pia nao kuwa na upungufu katika halmashauri 4 ambazo ni za Misungwi, Ukerewe, Kwimba na Sengerema. Kwa hiyo mikoa hiyo itakuwa na upungufu. Lakini mkoa wa Manyara katika halmashauri 4 za Simanjiro, Kiteto, Hanang na Mbulu, halmashauri ya mji ya Mbulu nayo watakuwa na upungufu. Mkoa wa Simiyu utakuwa nao na halmashauri 4 ambao ni Itilima, Maswa, Meatu na Busega, utakuwa na upungufu. Mkoa wa Arusha tunategemea halmashauri tatu zitakuwa na upungufu ambazo ni Longido, Ngorongoro na Monduli. Na mkoa wa Singida katika halmashauri tatu za Ikungi, Manyoni na Singida mjini. Lakini mkoa wa Tanga ni halmashauri moja tu inategemea kuwa na upungufu ambayo ni Tanga jiji. Pale hawana ardhi ya kutosha nafikiri, kwa hiyo kutakuwa na upungufu kidogo. Mkoa wa Lindi halmashauri moja ambayo nayo ni ya halmashauri ya wilaya ya Lindi kutakuwa na upungufu, lakini zingine zote zitakuwa kwenye hali nzuri. Mkoa wa Iringa tunategemea, pamoja kwamba Iringa inakuwaga katika mikoa ya uzalishaji, lakini halmashauri moja na hasa halmashauri ya wilaya ya Iringa kutokana na ukame itakuwa na upungufu. Ndugu wanahabari, msimu wa uzalishaji wa mwaka 2018-19 ulikabiliwa na changamoto mbalimbali katika baadhi ya maeneo zilizoathiri uzalishaji wa mazao kwa viwango tofauti tofauti na kusababisha kushuka kwa uzalishaji wa mazao hususan zao la mahindi. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na hizi zifuatazo ambazo tulikumbana nazo. Ya kwanza, katika maeneo yanayopata mvua kwa misimu miwili, yani ile inakuwaga inanyesha, kuna mvua za vuli na mvua zile za kawaida. Mvua hizo hazikufanya vizuri katika maeneo mengi. Aidha, mvua za masika zilichelewa sana kuanza na hivyo kuathiri shughuli za kilimo katika maeneo hayo. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, na nyinyi wote ni mashahidi. Tumeona maeneo mengi mvua imechelewa, na kule ambako wanapata vuli wanalima mara mbili, hawakuweza kufanya hivyo kutokana na kutokuwepo kwa mvua. Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni kuchelewa kuanza kunyesha kwa mvua na mtawanyiko usioridhisha kwenye baadhi ya maeneo ya nchi yanayopata mvua za msimu mmoja, hususan katika mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga na baadhi ya maeneo ya mikoa ya Morogoro, Mwanza, Mara, Simiyu na Manyara. Hiyo nao kumekuwa na upungufu kwa sababu mvua zinanyesha mara moja, lakini hazikunyesha kama ilivyo, nanyesha kidogo hapa pale, kwa hiyo kulikuwa sio mtawanyiko mzuri. Lakini jambo la tatu, changamoto ya tatu ilikuwa ni visumbufu, hususani magonjwa kama viwavi jeshi vamizi ambavyo pamoja na wanyama wengine kama panya na kwelea kwelea ambao walivamia katika maeneo mengi. Hiyo ilikuwa ni changamoto ambazo tumekabiliana nazo katika kipindi hiki.